Ya mwamini. Yeah. Narudia tena, jifunze madhara ya hasira ndani ya mwamini. Mwamini manake mtu anayetaka kwenda mbinguni, sawa eh? Si anayeamini miungu, anayemwamini Kristo. Kitabu cha leo ni ile kitabu cha Mhubiri sura ya 7 ule mstari wa 9. Mhubiri sura ya 7 mstari wa 9. Mama mtumishi, karibu. Karibu kwenye kibarua chako. Mpata? Bado. Kwa kweli. Pata bado? Ngoja nisome mwenyewe sasa. Mimi nimepata. Anasema hivi, usifanye haraka kukasirika rohoni mwako. Usifanye haraka. Mhubiri sura ya 7 mstari wa 9. Usifanye haraka kukasirika rohoni mwako. Usifanye haraka kukasirika rohoni mwako. Maana hasira hukaa kifuani mwa wapumbavu. Usifanye haraka kukasirika, kwa sababu hasira inakaa kifuani mwa mpumbavu. Kama hujapata hiyo, nenda Mithali 14:29. Anasema usifanye haraka kukasirika rohoni. Usifanye haraka kukasirika rohoni mwako. Twende hapa, nasemaje? Inatosha. Hasira na upumbavu huwezi kuvitenganisha. Kwa namna ya kibiblia inasema hasira na upumbavu hauwezi kuvitenganisha. Sasa utajiuliza kwa nini Mungu, utaona sehemu nyingi sana imezungumzia hasira, lakini mimi nagusia hii mistari michache ambayo inaweza kukusaidia hasa wewe ambaye unataka kwenda mbinguni. Kwa sababu hasira watu wanaichukulia kama kitu cha kawaida, lakini ukifuatilia kwa undani, moja ya vitu vya hatari sana kwa Wakristo ni hasira. Na inawezekana kama Mungu angetusaidia hili au tungepata nafasi kupona kwenye hili, inawezekana kabisa maisha yetu tunayoyaishi yasingekuwa haya. Kwa nini Biblia inasema usifanye haraka kukasirika? Kwa nini inasema usifanye haraka kukasirika? Kwa sababu watu wengi wanafikiri hasira inaweza ikaja au ikakaa tu ndani ya mtu rohoni tu. No. Hasira haiwezi kukaa ndani ya roho ya mtu bila kupata nafasi kwenye mwili. Hasira hata kama ni ya kipepo au ya kutengenezwa au ya kutupiwa au ya kurogwa, haiwezi kuingia rohoni mpaka ianzie mwilini. Utauliza kwa nini? Kwa sababu moja ya matendo ya mwili ni pamoja na hasira. Ndivyo inavyosema Biblia katika kile kitabu cha Galatia sura ya 5 ule mstari kuanzia wa 19 na 20, 17 na 20. Matendo ya mwili ni dhahiri, anasema hasira, fitina ni miongoni mwa dhambi. Anasema hawa hawataenda mbinguni. Kwa nini hasira imeorodheshwa miongoni mwa dhambi? Sasa nisikilize. Dhambi yoyote asili yake ni ya mwilini, si ya roho. Haleluya. Dhambi asili yake ni ya mwilini, sio ya rohoni. Na ndio maana ukitaka uangalie, hata kama imeenda rohoni, lakini ilianzia mwilini. Kwa sababu aina ya dhambi lazima itengenezwe na nafasi ya kimwili. Au kwa lugha nyingine, sio tu kutengenezwa na nafasi ya kimwili, lakini ni lazima ufahamu wa kimwili uhusike kuipa support ili iweze kupata nafasi, hasa sehemu ya hasira. Haiwezi kupata nafasi kama wewe hujapa nafasi. Najaribu kufundisha kwenye ngazi ya kwanza ya kukusaidia, kwa sababu watu wengi wanaweza kufikiri kwamba sawa, kuna wakati tunasema kuna hasira ya kurithi, sawa? Hasira nini? Hasira ya kurithi ni hasira uliyorithi kutoka kwa wazazi wako iliyokaa kwenye damu yake, ambayo naona damu yako. Kwa hasira hata ya kurithi sio kitu cha rohoni, ni kitu cha mwilini. Hata kama shetani anatengeneza roho ya hasira na vitu vingine, lakini haiwezi kupata matokeo ya kiroho au kupata ufanisi kiroho mpaka ianze mwilini. Anasema usiwe haraka kukasirika. Kwa nini anasema usiwe haraka kukasirika? Maana kabla ya jambo linalosababisha hasira ni lazima kuna muda wa kutafakari. Haleluya. Usipotoa muda wa kutafakari, ghafla ile hasira inapata nafasi. Anasema hivi, usiwe na haraka. Aha, ananiambia kuna kati ya matokeo ya hasira na hasira ya mtu kuna nafasi ambayo mtu ni lazima ahusike. Haleluya. Kwa unaweza ukajichelewesha kukasirika, unaweza ukawa na haraka kukasirika. Ndio Biblia inavyosema. Anaposema usiwe na haraka, maana yake unaweza ukajichelewesha. Sasa nisikilize. Ukitaka uangalie hili jambo kwa undani, kama kuna mtu anataka kukasirisha ndani yako, amua kutokukasirika, alafu utakuta hasira haiwezi kuinuka ndani yako. Ukitaka uangalie hasira ndani yako, hata kama ni shetani, hata kama ni maneno, kwa jinsi yoyote ile, inapopatikana nafasi, basi hasira inaondoka. Ngoja nijaribu namna hii. Wenzetu wazungu walioendelea wametengeneza mazingira, hata nyumba zao wamezijenga namna hiyo, kwa sababu inaonekana ni tatizo linaloathiri watu wengi sana, sio Afrika tu, hata wazungu. Nyumba zao wametengeneza sehemu ya kivaranda na sehemu ya kupunga upepo, eh? Wanasema ku fresh mind, yani kutuliza akili. Akiwa na msongo na nini na nini, akitulia ule msongo unaondoka. Sidhani kama msongo wa matatizo mengine unaweza ukatoka kwa sababu unapunga upepo. Ninachojua ni msongo wa hasira unakuwa ni. Ukitaka kuangalia wale wenye ndoa na wale wenye matatizo ya ndoa, nenda sehemu za bichi na sehemu zile za utu, ndio utawakuta huko. Ndio utawakuta vilabuni. Haleluya. Ndio utawakuta sehemu anayosema nataka ku refresh mind, nataka kupata utulivu, nataka kujifurahisha kidogo. Kwa nini nataka kujifurahisha? Kwa sababu kuna hali amekasirika. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu hasira ikipewa nafasi ya kutokuchukua hatua kwa mtu, hasira inapoteza nafasi ndani ya mtu. Ukitaka, ukiwa na hasira jifungie ndani. Ukiona hasira imeanza kuinuka sana, jifungie ndani peke yako. Baada ya masaa unashangaa umeanza kujiona mpumbavu. Kwa nini ulikasirika? Unatafuta sababu kwa nini ulikasirika. Na najaribu kusema sasa, njoo namna hii. Moja vitu vya hatari kiroho ni kitu kinachoitwa hasira. Na moja sumu inayoweza au inayoua Wokovu wa watu wengi ni kitu kinachoitwa hasira. Kitu kinachoitwa hasira. Watu wengi wanaathiriwa na hasira, hasa Wakristo, na hiyo hasira ndiyo sababu yao kiroho chao kufa na kanisa kuharibika. Sio kwa sababu Roho Mtakatifu hayupo, no. Ile ni kwa sababu namna tunavyoishughulikia hasira tunasababisha hasira ipate nafasi ya kuua viroho vyetu. Sasa nisikilize. Biblia inaniambia hivi, usiwe na hasira, usikasirike haraka rohoni mwako. Maana ananiambia hasira ikitoka mwilini lazima ielekee rohoni. Unanielewa? Hasira inapoinuka haianzii tu mwilini. Ikishafika mwilini ikapata nafasi kwenye mwili, inaanza kutafuta sababu ya uhai wako. Hasira ikipata nafasi kwa mtu itatafuta mafanikio ya mtu yaharibu. Na ndio maana huwezi kuta mtu ana hasira anaharibu vitu vibaya nyumbani kwake. Akiwa na hasira anaharibu vitu vizuri nyumbani kwake. Umenielewa najaribu kusema? Na ndio hasira inapoingia ndani yako, ikipata nafasi, inaanza kutafuta vitu vinavyosababisha wewe ufanikiwe. Na ndio maana hasira ikiingia ndani yako itaanza kuingia rohoni kutafuta nafasi ya uhai wako. Na ndio maana watu wengi utu wa ndani unaharibiwa, utu wa ndani unakosa sifa. Kwa nini? Kwa sababu hasira inapopenya ndani haileti madhara nje tu, lakini inaleta madhara ndani yao. Unaweza ukakasirika mara moja, lakini nafasi ya maombi, kipimo, nafasi ya maombi unakuta imepotea hata wiki. Sio ndio hivyo? Waweza ukajishusha, ukajichekesha, ukatafuta vinavyochekesha, lakini kule ndani kurudi nafasi ya kiroho. Ukiwa na mtu anayekusaidia, ukiwa mwombaji, itaweza kuchukua hata wiki. Inarudi, inarudi, inarudi. Inawezekana usigombane na mtu, lakini ile hasira inapoingia ndani, ikipata nafasi, haikupigi wewe, inaenda kwenye sababu ya uhai wako. Utu wa ndani. Sasa watu wengi wanapoitazama hasira, wanaitazama kwa namna ya matokeo, hawaitazami kwa namna ya madhara yake. Unaweza ukawa kama Mnyakyusa anayesema kufuka leo, ukafika mahali ukakasirika, alafu ukasema, ukasema, ukasema nimemaliza. Nenda kaangalie ndani yako, ile amani ya kweli huwezi kuiona kwa muda mrefu. Kama tu imetoka kwa kusema tu au kwa kulia tu, haimaanishi ndani yako haijaweka alama. Inaweza ikapita, lakini ilipopita kuna kitu imeharibu ndani yako. Kuna kitu kimeharibika. Na ndio maana angalia, watu wengi wanaona wana madhara ya hasira. Angalia wokovu wao, hali yao. Angalia hali yao. Moja mitego adui ambayo aliiandaa ni mtego wa hasira kwa ajili ya kanisa. Angalia, ukiangalia maneno ya shetani ni ya kichokozi. Hivi nikisema maneno ya kichokozi naelewa? Yaani maneno ya kukuuzi ukasirike, ya kufanya umchukie Mungu ghafla, afu ufike kwenye hali fulani hivi ya hasira. Unaiona watu wa kipepo au dini za kipepo hawana msamaha, ile hasira wanachukua kama ni sehemu ya maamuzi yao. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikusomee mistari michache uanze kuona. Nikusomea kitabu cha kwanza, kitabu cha Mwanzo, ile sura ya 3 mstari wa kwanza. Nitasoma mstari wa kwanza hadi sio hadi wa 5, itakuwa sawa. Lakini pia nitasoma kitabu cha Ayubu, Ayubu sura ya 4 ule mstari wa 14 na kuendelea. Tutaona hapo kwa sehemu namna hasira kwa sehemu.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 3 ule mstari wa kwanza na kuendelea, Biblia inasema, basi nyoka alikuwa mwelevu kuliko wanyama wote wa mwituni alifanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyokuambia alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Kwa nini alianzia kutafuta weakness, kutafuta matatizo? Hakutaka kutafuta uzuri wa Mungu kwenye bustani, kwenye matunda. Amesema msile matunda yote. Manake huyu kuna kitu ataka kumuinulia ndani. Haleluya. Ukiendelea kusoma kule chini utakuta anasema alipoeleza kwamba matunda yote tunaweza kula kasoro, ngoja nisome kabisa. Mwanamke akamwambia, matunda ya miti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiaguse, msiaguse, msije mkafa. Angalia mstari wa 4. Biblia inasema hivi, nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Mtakuwa kama Mungu. Anataka kuonyesha Mungu kwamba Mungu ana hila. Ni mwongo. Kuna kitu ameficha, ndio maana hataki mle. Unaelewa? Kuna kitu amefanya nini? Ameficha. Mtakuwa kama Mungu. Mtakuwa kama Mungu. Kama kula tunda tu utafanana Mungu. Na Biblia kusema atafunguliwa macho, alisema ukweli, hakudanganya shetani. Lakini baada ya kufunguliwa macho, angalieni macho yenu. Kila kitu mnatamani, hata visivyo vya kweli. Wamekaa na Adam miaka yake na mke wake miaka mingi. Biblia inasema wamekaa na walikuwa Adam amekufa na miaka 930 kama sikosei, 930. 930 amekufa. Amekaa hajawahi tamani. Lakini alipofunguka macho alianza kumuona kitofauti ndani yake. Roho ya tamaa mbaya iliinuka ndani yake kiasi kwamba alikuwa anashindwa kujizuia, ikabidi atafute manyasi azibe. Tumesoma eh? Na mke naye akakuta yani haiwezekani, amevurugika. Ni kweli anaona, sio kama ni vigeni, lakini alipokuwa anaona vile vile, lakini ghafla akakuta atafuta manyasi. Haiwezekani, haiwezekani. Hivi nikisema mnanielewa? Unanielewa? Ni kweli unaweza kufunguliwa macho, lakini kwa jinsi gani? Ninachotaka alikuwa anatafuta hila ndani. Nisomee Ayubu kama umepata. Ndio, na kuendelea. Ndio. Ndio. Angalia shetani anamwambia hivyo, unajifanya na haki, hivyo una haki kuliko Mungu. Endelea. Anamkosoa ndani yake juu ya nafasi yake, na alijua kwamba anajiona ni mtakatifu, kwa alitumia nafasi hiyo hiyo ya utakatifu, ambaye atumie hiyo nafasi ili kumkera, ili aanze kusema kumbe mimi mwenye dhambi kuliko wote, mimi ni mbaya. Na walokole wengi shetani akipita hapo wanajitukana na wanamtukana Mungu na wanaanguka kiroho. Sio ndio hivyo wapendwa wangu? Inatosha. Ukisoma anaeleza mengi kule chini, mengi utasoma kwa hadi mstari wa 20 kule utasoma peke yako. Nataka uone shetani anapotafuta nafasi ya hasira, anatafuta kuharibu kitu ndani yako. Kwa ili aweze kupata lazima apite namna hiyo. Apite namna hiyo. Na ndio maana wengi wanadumaa kiroho. Kwa nini? Kwa sababu kwa siku akasikaga mara ngapi mpendwa wangu? Kwa siku kasikaga mara ngapi? Eti mwanangu. Sasa kama ukikasirika mara moja, matatizo yake yanaweza, kama muombaji mzuri, yanaweza kukudhuru wiki nzima. Sasa fikiria kama ukikasirika mara tatu ndani yako kwa siku moja, madhara ulionayo ndani yataathiri kiroho kwa muda gani?
Nyinyi unaweza ukajikuta kuna viwango fulani vya maombi uliomba. Unasema mbona Roho Mtakatifu hajanisukuma tena kwenye viwango vile? No, ndani yako kile kinachosababisha utu wa ndani ushaharibiwa, unasababisha usiweze tena kumudu mambo ya kimungu kwenye kiwango kile. Na ndio maana shetani anatumia hasira kama chombo chake kwa ajili ya kuharibu kazi ya Mungu ndani ya watu, kwa sababu shetani anajua Mungu anatumia watu ili Mungu afanikiwe na watu wafanikiwe. Akifanikiwa Mungu utafanikiwa na wewe. Asipofanikiwa Mungu huwezi kufanikiwa kamwe. Na ndio maana usilalamike, usiseme kwa nini, kwa nini. Angalia namna ambavyo Mungu amefanikiwa ndani yako. Hakuna mafanikio bila Mungu kufanikiwa kwanza. Haleluya. Haleluya. Usitafute mafanikio kabla ya Mungu kufanikiwa. Ha? Ukitaka kuangalia Biblia inasemaje? Inasema furaha ya Bwana ndiyo nguvu zetu, eh? Waliambiwa wale ndugu walipokuwa wanajenga hekalu, akasema sasa yo kaziburudisheni nafsi zenu, mle chakula mnachokitaka, mle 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 mnachokipenda, kaleni. Lakini fahamu furaha ya Bwana ndio nguvu zetu. Kaleni vizuri, hata maskini kawapeni waliokuwa wanajenga hekalu lilipobomolewa na Nebukadnezar. Kaleni vyakula vizuri, mmefanya kazi. Kaleni mfurahi ndani ili Mungu aachilie nguvu. Kwa sababu wengine unakuta ndani yake hataki Mungu afurahi, anataka nguvu. No, haiwezekani. Hiyo sio kanuni. Sio kanuni tu za baba wa kiroho, hata ya Mungu naye. Akicheka mambo yanaenda vizuri, akinuna subutu yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Shetani anatumia hasira kwa ajili ya kuvuruga mipango ya kiroho ya watakatifu. Na ndio maana watakatifu wengi wanapokuwa na mipango mizuri ya kiroho, lazima shetani atafute jambo litalokupa hasira ili mipango hiyo uivuruge wewe, maana yeye hawezi kupata nafasi. Unapokuwa na mipango ya kiroho, shetani anatumia hasira kuvuruga mipango hiyo ya kiroho ili wewe mwenyewe uweze, kwa sababu ngoja nijaribu namna hii. Kuna mahali shetani hawezi kufika, anatumia hasira kama chombo chake kwa ajili ya kutumia kwa ajili ya kutimiza kusudi lake. Kwa hasira ni mtumishi wa shetani. Hasira ni nani? Kwa kama ulikuwa unajiona unasema mimi kwa kweli nina hasira, nina hasira. Wewe mwanangu, kwanza ndani yako na upumbavu ndani. Haleluya. Yaani kuna upumbavu ndani unaotaka kuutoa ambao shetani ameshauona anatafuta namna hii. Hasira hukaa inaweka kiti kwa mtu mwenye hasira. Ili hasira ipate nafasi ni lazima ione kitu ndani. Sasa hasira kama hasira haiwezi kuona, shetani ndiye anayefuatilia. Watu wengi hawataki kufuatilia mafundisho ya Mungu, wanachagua yanayowapendezesha, wanachagua wanayoyataka wao. Na ile kuchagua wanakuwa na upungufu na elimu ya Mungu. Na shetani akishaona upumbavu na ujinga wao, anatumia kama fursa ya kuangamiza wao. Haleluya. Bwana asifiwe. Na ndio maana Biblia inasema hasira inakaa kifuani mwa wapumbavu. Nafikiri ni Hosea inaeleza kitu cha ajabu, inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini? Wanaangamizwa, sio wanaangamia. Wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Ngoja jaribu namna hii. Moja ya kitu cha kiroho, ili ufanikiwe ni lazima uwe na neno la Mungu la maarifa ndani yako. Namna hii taratibu. Maarifa ya Mungu yaliyomo ndani ya neno ndiyo yanayoweza kukufanikisha wewe kiroho. Kwa hiyo kila mtu anapotafuta maarifa ndani yake ataanza kujijenga kule ndani. Kuna namna kule ndani anaanza kutengenezeka.
Hata kama alipungukiwa vitu fulani, ujasiri au kuna vitu alikuwa vielewi, yale maarifa yanapoingia ndani yanatengeneza maarifa, yanatengeneza imani kule ndani, yanatengeneza msukumo. Kwa hiyo maarifa yanayotokana na elimu yanaweza kukuzalisha imani kule ndani. Maana Biblia inasema imani huja kwa kusikia neno la Kristo. Kwa maarifa ya Kristo yanapoingia ndani yako, yanakuzalishia imani, yanakutengenezea ujasiri, yanakutengenezea maarifa ya kutoka hatua kwenda hatua nyingine. Kwa hiyo pengo lolote la kimaarifa ndani ya mtu litasababisha mtu asiwe na msingi imara wa kiroho. Pengo lolote la kimaarifa litasababisha ndani yako uwe na msingi dhaifu wa kiroho ndani yako. Kama maarifa ndani yako yamepungua, basi ndani yako utakuta ghafla kuna misingi ndani yako ya kiimani inakuwa haiko imara. Kutakuwa na mapungufu kiroho. Na ndio maana siku zote, angalia, angalia. Ukitaka kuangalia, niende na wewe taratibu kwa namna ya teti. Hasira inapoinuka ndani ya mtu haibui mambo mema ndani ya mtu, inaibua mambo mabaya ndani ya mtu. Haleluya. Hasira inapoingia ndani ya mtu ikapata nafasi, usinakumbuka vile ukikasirikaga, eh? Ausema Bwana akubariki kwa jina la Yesu upone. Ndio unavyosema ukiwa na hasira. Kwa nini yanatoka mabaya? Kwa sababu ile hasira inapoenda kutoa ni lazima inue kitu cha kipepo kilichokaa ndani yako ambacho kilikuwepo. Na ndio maana shetani kabla hajaachilia ni lazima aone kule ndani. Na ndio maana ningependa kabisa, kuna watu wanapenda kukasirika haraka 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 haraka, kidogo tumekasirika, kidogo tumekasirika. Ni kwa sababu ya ujinga ulioko ndani yako. Na ndio maana shetani, angalia, amewajalia Wakristo kuwa na hasira, amewajalia kuwa na kiburi, amewajalia kuwa na hasira, amewajalia shetani kuwa na kiburi. Ngoja niende na wewe taratibu. Angalia, Wakristo wengi ukienda kwenye mafundisho, sio wengi wanaopenda mafundisho. Ukitaka ujue vinapinzana kati ya hasira na mafundisho, Wakristo wengi ambao wana hasira ndani yao, hata kama Mungu amewapa neema, ni watumishi ambao wana challenge, ni wapelelezi wa watumishi wao na sio wanafunzi wa watumishi wao. Nimeeleweka eti? Yaani kila anachosema lazima uwe na kiulizo. Yaani kuna viulizo vingi. Viulizo. Si kwamba hata kama limeandikwa kwenye Biblia, lakini kwa sababu amesema mtumishi na kiulizo. Yaani kila mafundisho atayotoa unakuwa na kiulizo kule ndani. Yale maarifa yaingii ndani yako. Nini kinachosababisha yasiingie? Kwa sababu hasira ilishapata nafasi kati ndani yako, kwa inakutumia ili upingane na elimu ya Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana sio sifa kutokuwa na utulivu kiroho. Sio sifa. Sio sifa. Kwa sababu hasira inataka utoe haraka maamuzi haraka ili ukosee. Umeelewa? Kwa nini shetani anashinikiza kwenye hasira? Ili ufanye maamuzi ya haraka ili ukosee. Ukose muda wa kutafakari. Sawa? Ndio maana mara nyingi sana Mungu akusaidie. Kama ukiona ndani yako na kahasira, hata kama kipepo au unasema ulikalithi, vyovyote vile, jifunze kutafakari neno la Mungu muda mrefu. Ni moja ya tiba.
Tunaweza tukakemea pepo lisiwepo kwa sababu halijaingia. Linasubiri labda tukemeage ujinga wako ndani. Jifunze kutafakari neno la Mungu kwa muda mrefu, kwa sababu hasira inapoingia ndani mtu inaenda kukaa moyoni mwa mtu. Sawa? Ni kile kitabu cha mwingine atasema, baba sasa inakaaje moyoni mwa mtu, mbona kwenye Biblia haimo? Ngoja nikutafutie kitabu kinachosema. Kile kitabu cha Marko. Marko sura ya 7. Marko sura ya 7, 7, 7, 7. Marko sura ya 7. Marko sura ya 7. Si nianzie mstari wa ngapi? 20. Kuanzia mstari wa 20. Anasema hivi. Akasema kimtokacho mtu ndicho kimtiacho unajisi. Mstari ule wa 21 anasema, kwa maana ndani ya mioyo ya watu hutoka mawazo mabaya, uasherati, wivi, uaji, uzinzi, tamaa mbaya, ukorofi, ufisadi, kijicho, matukano, kiburi. Ameendelea kueleza kule chini, na upumbavu. Viko ndani ya moyo wa mtu. Unapotafakari ndani ya moyo wako muda mwingi neno la Mungu ndani yako, ghafla utaanza kuona hasira inaondoka yenyewe, kwa sababu wakati adui anaachilia, unaachilia msukumo. Wakati neno baya linaingia moyoni la adui, hata kama lina nguvu ya kipepo, linapoingia ndani ni lazima litue kwenye moyo uanze kuamua. Kama linapotua kwenye moyo, moyo unatafakari muda mwingi mambo ya Mungu. Ule moyo hautakuwa na ujasiri wa kupigana, wa kuipokea neno la hasira wakati ndani hakuna nafasi yake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kutafakari, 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 kutafakari. Unajua kwa nini nyinyi mna maarifa mengi sana ya matatizo na mna imani ya matatizo? Imani ni kuwa na kana mambo, ni bayana ya mambo yasiyo matatizo unayojipanga kukutana nayo. Kweli, kuna usalama kweli? Nitapona wiki hii. Kwa nini nyinyi mna imani ya matatizo? Angalia, angalia. Unaweka hela za matatizo, weke hela za sherehe. Au nimekosea wapendwa wangu? Angalia kila tunachokiweka, zile nguo, kile chote tunachokinunua, tunanunua ili tusiaibike siku za matatizo. Kwa nini ndani yetu tuna imani za matatizo? Kwa sababu muda mwingi tunawaza matatizo moyoni mwetu. Na ndio maana hekima ya Mungu haiwezi kukaa ndani. Na ndio maana hekima ya Mungu na maarifa hayawezi kukaa ndani ya mtu. Kwa nini? Kwa sababu kile kinachozunguka muda mwingi ndani yako ndicho unachoweza kukielewa zaidi kuliko ambacho hakizunguki ndani yako. Usiseme neno la Mungu ni gumu, usiseme maarifa ya Mungu hayawezekani. Ndani yako muda mwingi unawaza matatizo. Ni mtaalamu wa kutofautisha matatizo. Angalia, kama mtu imani ya Kristo inakuja kwa neno la Kristo, kwa mtu anayefikiria matatizo muda mwingi moyoni mwake, imani gani inakuja? Ya matatizo. Na ndio maana tunaamini matatizo yanakuja hata kama hayaji. Ukipita kipindi hicho ukasema wewe sijapata, hey, unashangaa kabisa kuto kupata tatizo. Ni kwa sababu ndani yako ulikuwa na imani kabisa kama una matatizo yanatokea. Na ndio maana angalieni mafanikio, mna hofu na mafanikio, hamna uhakika na mafanikio ya Mungu kwa sababu hakuna imani ndani yenu. Angalieni mnachotafakari. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nikikuuliza siku mbili hizi umetafakari wenye matatizo na wenye madeni na wanaofilisika, hujatafakari wanaotajirika na wanaofanikiwa. Hizo ni siku mbili. Sasa wiki nzima unatafakari wanaofilisika, unatafakari watu wenye matatizo, unatafakari wenye madeni, unatafakari wenye ndoa zilizovunjika, unatafakari watoto wanaoharibika, unatafakari uzinzi, unatafakari wachawi. Wiki nzima unatafakari kichwani. Haleluya. Baada ya wiki kuisha unakuja Jumatatu. Hivi unafikiri kiroho una kiroho cha kipepo cha Mungu. Haleluya. Na ndio maana shetani anapotengeneza fursa, anatengeneza na mitego. Hamwezi kufika mahali mnapofika kwa sababu kuna kitu shetani anavizia ndani yako. Inawezekana mwanamke kwenye Biblia, kwenye bustani, alikuwa anachunguza sana yale matunda, na shetani alimuona kwamba huyu amekatazwa lakini bado ana tamaa. Haleluya. Sasa jiuliza, alikuwa anafanya nini mume wake yuko nyumbani? Amekutana na lijoka huko, hajaenda kumuita mume wake. Hata bila kumuuliza, mume wangu kuna joka linasema huku, njoo uone. Ghafla anazungumza naye peke yake. Na wasiwasi na yule mwanamke. Na wasiwasi naye. Ukitaka kuangalia, nenda hata kwa siku ya leo. Wanawake kukaa chini ya mamlaka ya mwanaume ni kama mateso kwao. Yaani ni kama jiwe zito kichwani. Nimuulize mume, unauliza kwa kejeli ili aonekane na yeye yumo. Lakini mipango yenu imekamilika kabisa kama una mume. Iko vizuri. Haleluya. Haleluya. Labda mama yenu kule alianza. Maana itakuwa kimbia kaulize, inakuwaje namna hii? Ila mkiwa mki kuokoka anasema mume wangu hajaniruhusu kuokoka. Maana mengine hajakuruhusu unafanya. Haleluya. Bwana asifiwe. Iko hivyo, iko hivyo. Anaweza kuzuia kwenye kikoba, una vikoba, eh? Lakini amekuzuia kanisani, enda. Unasema mume amezuia. Oh, ndio najiuliza mama yenu yule. Kuna mahali mna tatizo. Unajua, mume wangu, mume mengine hajakuruhusu unafanya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu nataka ndani yako uanze kuona. Ninachotaka uanze kuona ni namna athari zake kiroho. Yaani hasira inasema mtu anakosa maarifa ndani, anakosa ufahamu ndani. Ile hasira inapopata nafasi ndani yako inapingana na maarifa ya Mungu. Si watu wengi wanajua. Useme ni ugonjwa wangu, hapana, hilo ni tatizo natakiwa kuliondoa. Useme ni maisha yangu, no, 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 no. Kwa sababu kama hujaruhusu mwilini, basi shetani hawezi kupata nafasi. Yapo maarifa ya Mungu ndani yako hawezi kukaa, sio kwa sababu Mungu hataki akae, ila ni kwa sababu ndani yako kuna hasira. Angalia, mtu mwenye hasira, jambo la kwanza ni lazima awe mbishi. Kabla hajaelewa anapinga. Hata kama ile jambo kijipanga liwe zuri, mpaka umuonyeshe na picha kabisa, mpaka alambe. Sema oh, sawa. Ukishajiona ndani yako ni mbishi, ukishasikia kitu anaanza kulipuka haraka haraka, ndani yako una ugonjwa wa hasira na umeketisha na upumbavu unao. Kwa nini? Kwa sababu hasira inakunyima nafasi ya kutafakari. Utukufu wa Mungu na uwezo wa Mungu unakuja kwa sababu ya kutafakari. Haleluya. Utulivu na kutafakari. Tunaona mitume waliambiwa wakae kwenye mlima, wakatulia kule Yerusalemu wasitoke, eh? Watafakari ili wapokee nguvu, wakisubiri Roho Mtakatifu. Walisema watafakari. Sio mnakurupuka kama leo mnaenda nasema nataka kupokea Roho Mtakatifu. No, kuna maandalizi. Haleluya. Unakimbia kimbia tu. No, hapana. Lazima kuwe na tafakari. Kama hakuna tafakari, hakuna jibu sahihi. Kwenye tafakari ndiko kwenye majibu. Na hasira inapingana na muda wako wa kutafakari. Na ndio maana kila unapokuwa na hasira, angalia maamuzi, unaamua maamuzi mabaya ambayo utajutia baadaye. Kwa nini? Kwa sababu ni mtego wa shetani anaoachilia hasira ndani yako ukosee. Kazi ya hasira ni kukukosesha. Kazi ya hasira ni kuhakikisha haufanikiwi kwenye njia yako ya kiroho. Kazi ya hasira. Kazi ya hasira.
Ningekutana leo na Sara ningemuuliza swali. Kwa nini ulikuwa unalazimisha mume wako alale na Hajiri wakati unajua kabisa Mungu alisema atakupa mtoto? Afu baadaye mwenyewe ndio unazaa wakati ulisema hutazaa tena. Ushauri ulipokuwa unaingia ndani, shetani alipenyeza kitu. Biblia haiwezi kusema kila kitu, eh? Lakini hasira zilizoinuka ndani ya mwanamke zilitengeneza tatizo ndani ya familia. Na ndio maana angalia wewe mwenyewe, angalia nikikuuliza mara ya mwisho umeongezwa na Roho Mtakatifu lini? Kwa sababu hasira inazuiliwa, inakuzuia kushauriwa. Hasira inakuzuia kusikiliza. Kama huwezi kusikiliza, hauwezi kufanikiwa. Kuna mahusiano makubwa kati ya kusikiliza na kufanikiwa. Kama huwezi kuwa na muda wa kusikiliza, hauwezi kufanikiwa. Hauwezi kufanikiwa. Hauwezi kufanikiwa. Kwenye makabila yetu kwa kuna vyakula vingine tulikuwa tunaambiwa ni sumu, lakini unakuta tunakula makabila mengine na wanakula na wanaishi. Lakini kwetu tukienda kwa vijijini wanasema ni sumu, kila unakufa. Sumu. Tunakuwa tunaambia hii ni sumu, hii ni sumu. Wanaangalia kuna uyoga ambao sisi wanasema ni sumu, wa China wanakula na makabila mengine wanakula vizuri tu. Haleluya. Usimaisikia hata wewe hicho. Ukizunguka mikoa mingine unaona kula wala hakuna tatizo lolote, lakini kwenye ni sumu, hii ni sumu. Ukila unakufa. Najua ninachotaka kusema na hiki. Katikati ya utulivu unaweza kutofautisha mambo. Katikati ya utulivu unaweza kulitambua jambo baya na zuri. Katikati ya utulivu unaweza kuyatofautisha mambo. Katikati ya utulivu una uwezo wa kutofautisha kati ya baya na jema. Baya na jema. Baya na jema. Kwa haijalishi kuna mkataba wa kifamilia wa kimaagano wa hasira, ni lazima uanze kuona ni tatizo litalokwamisha mambo yako kiroho. Ndani ya haraka huwezi kuanza kuona. Huwezi kuanza kuona mafanikio. Huwezi kuanza kutofautisha kati ya jema na baya. Katikati ya haraka zako. Katikati ya haraka zako. Anasema ile Mithali 14 mstari wa 27, asiye mwepesi wa hasira anafahamu nyingi. Anaongea neno ile asiye mwepesi, maana yake ana uwezo kujituliza. Haleluya. Kufanya nini? Kujituliza. Kujituliza. Kuna wakati mwingine mimi naweza katokea jambo huwa nafikiria, kwa nini nikasirike sasa? Alafu nikikasirika, ukikasirika nini kinatokea? Kwa sababu angalia, hata kama kuna elimu ya Mungu ndani yako, angalia, hasira ikiinuka inaua. Mwingine hajanielewa. Ngoja jaribu nene. Haleluya. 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 Watu wengi waliofanikiwa zamani walikuwa na wastahimilivu sana. Musa alikuwa mstahimilivu, eh? Daniel alikuwa walipendwa na Mungu, sawa? Nenda kaangalia kwenye kizazi tulicho nacho, watu wengi waliobeba neema ya Mungu wengi. Unajua kwa nini wanavurugika huduma zao? Kwa nini watu wanaogopa? Hasira, eh? Nini? Hasira. Hasira. Wapo watu, wapo wapendwa waliopendwa na neema ya Mungu, lakini ukitaka kumsaidia, kumshauri, ukikumbuka hasira yake itapoinuka itakulalua lalua, unaacha. Hata kama umeona maono, upendwa, Mungu akusaidie yake tu. Sikiliza, hasira inatengeneza ukuta kati ya wema na ubaya. Haleluya. Ili ubaya uzidi kwa ubaya na wema uzidi kwa, kuna geti katikati yako. Wanaweza kusema watu wanakupenda. Ngoja nikuangalie ili uone hasira kitu cha ajabu. Ikikaa ndani yako na watu wakijua ipo ndani yako, hata kama ni wazazi, uwe na uhakika kabisa wanaondoa tumaini kwako la kukutegemea. Lakini lingine, jambo la pili, siku zote watakuwa wanakudanganya, kwa sababu wakikwambia ukweli, nini kinatokea? Hasira inaharibu ukweli, eh? Hasira inapingana na ukweli, na ndio maana ili umnyooshe lazima uzunguke Sasa angalia kwa mfano, ndo na hasira una mtumishi kama Baraka. Yaani utakuwa unakasirika kila siku mpaka utakuwa unazimia. Maana ukimaliza nitasema ukweli tena. Utashinda wiki moja, kama unashinda mwanangu kwa sababu nakukwaza, utakwazika sana. Ndio nilivyo. Utakaa wiki nzima, mwezi mmoja, ukirudi tena Bwana asema napiga pale pale. Unarudi tena nyumbani. Amenikwaza, amenikwaza. Wanangu wengine walikwazika mpaka wameacha kukwazika. Walifikiri mshahara badilika. Si badiliki, ndio nilivyo. Haleluya. Haleluya. Angalia, angalia. Angalia namna hasira ilivyo. Hasira, ili uone ubaya wa hasira. Watu wengi ambao tunawatetemekea, ambao mpaka afanye kitu cha kutisha tunaogopa, tunaogopa vile vitisho vya kimwili, sio vya kiroho. Hasira ya kuzuilia mlango wa kiroho inafungua uone mlango wa kimwili. Hasira inakuzuilia mlango wa kiroho, inataka uone vitu vya mwilini. Kwa ndio maana watu wengi wanabeba utisho wa mwilini wa watumishi na sio wa rohoni. Angalia ndani yako, kama kuna watumishi unawaheshimu, utakuta ndani yako kwa sababu ya vitu vya mwilini sio vya rohoni. Wakati wewe Mungu unamtafuta kwa ajili ya rohoni. Haleluya. Sasa angalia namna hii. Kwa hiyo hasira inakudanganya ndani yako usitazame kusudi la Mungu. Maana kusudi la Mungu na agano jipya ni la rohoni wala sio la mwilini. Sawa? Ili ufanikiwe wewe unahitaji kuona rohoni na sio mwilini. Hasira inakupeleka uone mwilini. Na ndio maana mara nyingi tunagombana na vitu vinavyoonekana bila kujua hati mwisho wake wa hilo jambo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kuna mambo tunapingana nayo, kumbe ni mambo ya kutusaidia baadaye. Ngoja jaribu namna hii. Jambo lolote zuri halionekani zuri linapoanza. Jambo lolote zuri halionekani zuri linapoanza. Mambo mengi mazuri yanapoanza, ujue mwisho wake ni mbaya sana. Ujue mwisho wake ni nini? Lakini mambo ambayo unaona ndani yako ni mabaya, kuna mambo unaweza ukaona ni mabaya, lakini mwisho wake ni mazuri. Na ndio maana hata siku moja Mungu hawezi kuruhusu upite njia nyepesi. Kwa nini anataka upite ngumu? Kwa sababu ina mafanikio. Ukipita njia nyepesi, anajua kabisa mwisho wake tatizo halitakuwa mafanikio, ila wewe ndio utakayekuwa tatizo. Haleluya. Haleluya. Kwa shetani anapotumia hasira, anatumia kwenye vitengo tofauti tofauti ili kupambana na makusudi ya Mungu ndani ya mtu. Na ndio maana hasira ikikaa ndani ya mtu, sio shetani atakayezuia kusudi la Mungu, bali wewe kupitia ile hasira uliyoipokea utaharibu kusudi la Mungu. Haleluya. Kwa shetani hata haribu tu, wewe ndio utakayeharibu. Na ndio maana anaweza kupitisha jambo ndani yako, akakukumbusha jambo la kukukwaza na kipindi cha maombi kilichopita. Nakuta labda mlipigana kipepsi au kuna bumping kidogo, au mmoja alikuchoma na maneno kama sindano, alafu ndio unakaa siku ya ibada imefika, anakukumbusha kule ndani, alafu ghafla sina waka kule ndani, sema na kwenye ibada usiende. Siendi mimi kwenye ibada leo. Siendi. Siendi. Mwache, mwache, mwache. Shalinishe, mwache. Mwache, mwache. Afu inapita ibada. Umeiona siku ambazo Mungu anataka kuachilia kusudi kubwa kwa ajili yako. Kanisani kuna kitu Mungu ameweka kikubwa, eh? Zinakuwaga siku ngumu kwenda ibadani, eh? Unatafuta tu sababu utakuta kwenda ibadani. Yaani wewe ndio unakuwa shetani kuliko shetani. Unajua kwa nini? Kwa sababu kule ndani sijui nisemeje uanze kunielewa juu ya hasira, lakini ngoja nipite namna hii, Mungu akusaidie kuelewa. Wakati sadaka ya Abeli ni nzuri, shetani alijua, alianza kumtumia Kaini ili kumuua Abeli. Unanielewa? Alisema kwa nini una ghadhabu, hasira? Eh? Shetani alimtumia nini? Ili kusudi la Mungu kwa Habili liharibika. Alitumia nini? Hasira. Hasira. Angalia Yusufu. Yusufu hasira ilitaka kumuondoa kwenye nafasi yake. Sio ndio? Eh? Ndugu zake walivisha nini? Hasira. Angalia shetani anavyotumia. Daudi wakati wa kumshinda Goliath, angalia kilichotokea. Kaka zake Waliinuka na hasira, shetani aliwapa hasira ili kumvunja moyo, Ili usipatikane ushindi. Lakini ndani yake alikusudia. Aliposhinda kaka zake, mfalme hakuwa na shida. Sasa mfalme hajakasirika, mwenye nchi, kaka zake ambao ni askari tu huko chini huko wakasirika. Hivyo ninajaribu kusema haleluya, haleluya. Na ndio maana anapopata nafasi ndani yako, siku moja jifikirie, usiseme mimi ananikwazaga, haya ananikwazaga. Hilo ni lango la shetani kwako. Umenielewa mpendo wangu? Usiseme mimi nakwazikaga wakinisema vibaya. Wewe una ugonjwa. Ila wenzako unapowasema vibaya sawa, ila wewe unakwazika. Tena wengi wanakwazika maneno mabaya wenzao kusemwa, ndio hao wanaowakwaza wengine sana, ndio wenye tumaneno twingi sana, ndio kichokozi. Hello. Mimi sipendi kusema sema, ndio wanaosema sana wenzao. Sasa kama unaweza ukasema usihisi maumivu ya mwenzako, ukisema unasikia kuumia ndani yako, sijui nitumie neno gani nzuri. Kuna namna na mchawi alikuroga wewe au ulijiroga mwenyewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali mtu amewekwa kuamua kupenda au kukataa, na hasa kwenye masuala haya unapotaka kufanikiwa ni lazima kuna kitu kinaitwa uvumilivu, na kazi ya hasira kuharibu uvumilivu wa watu. Kazi ya hasira kuharibu nini? Uvumilivu wa watu. Hujaikaa nyumbani kwako kaangalia namna hii, unasema nilienda ibadani wiki nzima, tena na wiki tena niende yote. Sasa ulipokuwa unaanza ulifikiri kuna kikomo? Uvumilivu wa mtu unaharibiwa na hasira. Na ndio maana katika vikwazo vya kiroho vya mafanikio yako hata kimwili, angalia namna unavyoweza kushindana na hasira ili uweze kuvuka vikwazo vingine. Kama kuna kikwazo, vuka kwanza hapo. Vuka kwanza hapo. Vuka kwanza hapo. Ukitaka uje, mimi kweli nina hasira, angalia unavyoropoka haraka haraka, unavyokurupuka haraka haraka. Angalia, angalia. Ukisema tu vibaya unakimbia. Unakimbia. Unajua kuna watu hawataki kuguswa matatizo. Hasira inalinda tatizo la adui ndani yako. Watu wengi ukitaka kumgusa tatizo lake, ghafla unakuta ghafla anachukia, eh? Lakini kwamba ni mali hiyo, ile tatizo ni mali, ni fedha, kwamba nitakuibia nitaenda kumia, ni tatizo. Lakini kwa nini ndani yako umeinuka kama adui? Angalia, kuna watu wanatuzambi ndani yao, wametutunza muda mrefu. Shetani kutumia hasira analinda, na watu wanaogopa kugusa, lakini mimi nitagusa popote pale. Afu natoka basi, mtumishi amesema wenye watu fani, hajanisema mimi, inaonekana nilikuwa nagusa wengine, nakusema wewe. Maana wengi wanajifariji. Amesema kweli mtumishi, watu wapone, wewe upone. Na ndio maana unapochukulia serious, kama unavyoona mapepo, kama unavyoona dhambi zingine na uchawi na kadhalika, lazima uangalie namna kushughulikia hasira yako. Hata nikitaka kuomba ndani yangu, nguvu za Mungu zikashuka kwa kiasi chochote kile, kama ndani yako hauko tayari itoke, haiwezi kutoka, maana wewe unamiliki. Kumbuka, huwezi kutenganisha hasira na kiburi. Eh? Hasira na nini? Na ndio maana ukiwa na hasira unaonekana kiburi chako chote inakaa ndani. Haleluya. Haleluya. Lazima ukubali kutengeneza mabadiliko ya ndani. Kinajanielewa. Ngoja nimalizie namna hii. Hasira ikikaa ndani ya mtu siku zote itapingana na toba. Watu wengi wenye hasira hawawezi kutubu kwa Mungu wala kushuka. Hawapendi na hawawezi. Kwa nini? Kwa sababu hasira inapokaa ndani ya mtu inalinda vitu vibaya ndani ya mtu. Kwa haiwezi kuruhusu toba ya Mungu ingie ndani iweze kuondoa vitu vibaya ndani yako. Toba.
Ukiona unashindwa kutubu kwa ajili yako vizuri, yani hata matatizo unayojua unashangaa unaingia kwenye toba yanapotea, alafu huoni kuchukua kama ugonjwa, kama tatizo kubwa. Nenda kaangalia ndani yako, usishughulike kwanza na toba, shughulika kwanza na hasira yako. Shughulika kwanza na hasira yako. Ukiona ndani yako watu wanapoeleza uelewi haraka, yani uelewi, unajua kuna namna unashinda, nifikia atasema hivi anasema hivi, nifikia anasema hivi anasema sikuelewi, ni kwa sababu ndani yako kuna vitu ambavyo vinazungumza, vinabishana na yeye yule anayezungumza, eh? Sawa? Ndani yako anza kushughulikia hiyo hasira ndani, kwa sababu hasira itapingana na kila jema na kila neno jema itapingana naye. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unaweza kunisomea haraka kwa Zaburi ya 37 mstari wa 8. Zaburi ya 37 mstari wa 8. Ya 37 mstari wa 8. Tuone anasemaje. Anasemaje? Okay, natosha. Ukitaka usijikwae, shughulikia hasira. Usisema shetani ananifuata kila nakoenda. Yaani mimi nina upako kabisa, nina upako kabisa, nimerudi nyumbani na Bwana amenigusa leo, ghafla watu wamenikwaza. Hapana. Tatizo sio waliokukwaza, tatizo shetani alishakuona. Ni kweli umepokea upako, lakini kuna ugonjwa unao ndani yako wa hasira haujauondoa. Haleluya. Alichofuata sio upako wako, amefuata tatizo lake lililoko ndani yako lililolitunza. Biblia inasema yule mwanamke alipotazama yule mti akasema, akaona wafaa kwa chakula, tena wapendeza kwa macho, eh? Sio shetani aliyemwambia yule mti wapendeza kwa macho, ila yeye alipotazama kwenye ile Mwanzo 3. Nenda kaangalia. Kuna vitu ndani yako unaweza ukaona shetani kama anainuka kile unakoenda, lakini kumbe wewe kuna kitu ambacho umebeba ndani yako kinachosababisha shetani wewe ujikwae. Haleluya. Na ndio maana ukuta unapofika utakutana na maneno yale yaliyokuwa unayachukia, eh? Usiyapenda. Na siku ambayo umejaa vizuri na shetani anajua. Kama hapi vile vile sadaka imepokelewa nyumbani anasubiriwa. Hata wewe kuna mahali unaweza kusubiriwa. Kwa nini? Angalia neema ya Mungu ndani yako haitulii. Kwa nini shetani anatumia namna hiyo? Angalia, una hofu ya fedha, basi shetani utakwazika kwenye fedha. Inainuka kwazo la fedha. Una hofu kwenye mapenzi, basi itainuka kwazo kwenye mapenzi. Kwa sababu kila ambacho ndani yako kina tatizo ndio shetani atakitumia kwa kutumia hasira na kuharibu. Kama hauna hilo tatizo, shetani anapata wapi mlango? Na ndio maana nenda kaangalie, shetani anatumia hasira kama chombo chake, eh? Kama mtumishi wake. Ukimpokea wewe utatumika badala ya shetani. Utajuta mara ngapi mpendwa wangu? Kuna mahali lazima ubadilike, eh? Haleluya. Hakikisha unapigana na hasira, sio kwa ajili ya mtu mwingine, kwa ajili ya maisha yako. Sio kama nilivyosema, hasira inapoinuka ndani ya mtu inaharibu vitu vizuri ndani yako. Kuna vitu vitaharibika. Kwa kila siku utakuwa namna hiyo hiyo. Unaweza ukatamani kuvuka viwango, lakini mpendwa wangu hutavuka. Kwa sababu ndani yako hasira iliyoko ndani yako, huyo mbwa mwitu uliyemfungia ndani yako, Huyo mbwa mwitu uliyemfungia ndani yako, maana mbwa mwitu huwa hasajagi ngozi wala mifupa, anakulaga vyote. Huyo mbwa mwitu uliyemfungia ndani yako ndiye anayekumaliza. Sio watu wabaya, no, sio watu hawakupendi, hapana. Wewe ndio ujipendi, kwa sababu kuna mbwa mwitu umemtunza ndani yako. Haleluya. Haleluya. Na hapa panamhitaji mtu kuanza kubadilika. Na Mungu akitusaidia kwenye somo hili, nitamani nipite huko kwa Roho Mtakatifu tuanze kuona, lakini muda wetu umeshaisha. Tutapitia wakati mwingine. Maana yako madhara, Roho Mtakatifu anaweza kuzuiwa na hasira. Roho Mtakatifu akishaona hasira hawezi kushuka, hawezi kusema na mtu. Niliwahi muuliza Mungu, Mungu akaniambia, sasa nasemaje wakati wewe unazungumza? Na lazima unyamaze kwanza. Mtu akiwa na hasira anazungumza kule ndani kuliko kawaida, eh?
Kelele ni nyingi. Mungu akaanza kuniambia kwa jinsi kwamba mtu ni sasa mtu anayepiga kelele, anasema maneno mengi. Sasa mimi nasemaje sasa? Inabidi ninyamaze, niondoke. Hata kama nina kitu kizuri nimekusudia kwa ajili yake, nataka niondoke. Maana amempa nafasi adui. Simama. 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 Mungu atatupa nafasi siku nyingine kueleza hapo. Simama ulipo. Ningetamani tuombe kidogo. Sinawezekana tabernakulo? Hata dakika moja tu. Hata dakika moja. Hata dakika moja tunaweza kuomba. Hata dakika moja. Hata dakika moja. Sasa yaani nikiangalia hapa wasio na hasira ni wachache. Kwa kweli. Yaani unaangalia namna hii unakuta unatakiwa uanze upya. Ukiangalia namna hii unaanza kujiuliza yani hapa kwa kweli, kwa kweli. Jamani, huyo shetani wenu lazima atoke. Hallelujah. Hallelujah. Huyo shetani wako lazima atoke. Chukua mkono wako mmoja weka kwenye moyo wako. Kwa sababu kiti cha hasira kinakaa ndani ya moyo. Funika macho yako, tulia. Nitaachilia nguvu za Mungu ndani ya moyo wako. Alafu utasikia kule ndani namna ambavyo kunahangaika, kwa sababu kadri unavyoachilia ile nguvu inapopenya ndani yako, kuna kitu lazima kilipuke ndani. Kwa sababu hasira ni adui yako. Ni mbaya kuliko shetani. Kwa sababu hasira na kutumikisha wewe. Anta rikukuriama. Yes. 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 Upako wa Roho Mtakatifu uingie ndani ya moyo wako. Uingie ndani. Uanze kupambana na hicho. Uendelee kuzama ndani tu. Kuzama ndani tu. Kama unataka kunisaidia kuomba, endelea kuachilia nguvu kwenye moyo ya kuharibu hasira. Tena kwa kimya kimya, ndani moyoni, moyoni, wala usipige kelele. Moyoni, tulia. Moyoni. Omba ndani kwa ndani. Rinana raka. Ribo shekenta ramandarawasia. Yes. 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 Haijalishi moyo wako unasikia unabana kiasi gani, wacha ishughulikie nguvu ya Mungu peke yake. Kuna wakati hata ukitaka kuomba kujieleza inakuwa ngumu, unaweza kukosea tu mbele za Mungu. Kuna nguvu ya Mungu ipite ndani yako. Nguvu ya Mungu ipite ndani yako. Na upako wa Roho Mtakatifu ndani yako upenye kwenye moyo. Yes. Yes. Wengine anasikia kifua kijaa ndani. Ndio. Hasira lazima itoke ndani yako. Itoke ndani yako. Kwa jina la Yesu. Itoke ndani yako. Itoke. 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 Naipasua. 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 Haijalishi ni ya kurithi, haijalishi umeitoa wapi, haijalishi, lakini ni shetani anayeua maendeleo ya kiroho yako. Ni shetani anayefisha utu wa ndani. Ni shetani anayeharibu jitihada zako za kiroho. Anta rikukuriyama. Yes. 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 Nguvu za Bwana ndani yako kama moto. Yes. Yes. Kama moto. Kama moto. Kama moto. Yes. Yes. Ndio. Hilo pando la adui ndani yako. Hilo pando la adui ndani ya moyo wako. Naamuru kung'oka kwa jina la Yesu. Naamuru kusambaratika. Ndio, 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 ndio.
Pasuka hasira, pasuka hasira, pasuka hasira, pasuka hasira, pasuka hasira, pasuka, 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 pasuka. Tena hiyo hasira imebeba, kuna mtu hasira yake imebeba na roho ya BP ndani yake. Kila hasira inapoinuka inaleta na BP. Imeua ndugu zake, ni kitu cha kurithi, ni pepo wa kurithi aliyeingia ndani yako na kuweka agano na mioyo yao, na kuua hiyo familia. Rimanda rakakariamanda rikokoriabosha rasakayamanda. Shika, usitoe mkono wako, shika kwa imani. Hii ni operation ya hasira. Wacha je shingo je nini, hii roho lazima itoke. Iliyobeba magonjwa lazima itoke, lazima itoke, lazima itoke, lazima itoke, lazima itoke. Roho ya hasira ya kurithi, ya kutengeneza, ya kurithi kwa jina la Yesu. Yes. Nashusha moto ndani yako, na ilipua, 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 na ilipua. Pasuka, pasuka, pasuka kwa jina la Yesu. Pasuka, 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 pasuka. Wewe ni adui Bwana, wewe hasira ni adui wa Bwana. Umekaa kwenye moyo kwa muda mrefu, umekaa umetumikisha kwa muda mrefu. Pasuka. Ndio, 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 ndio. Nashusha moto, nashusha moto, nashusha moto, nashusha moto, nashusha moto. Teketea roho ya hasira, teketea, teketea. Haijalishi ni maagano ya hasira, teketea, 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 teketea. Wewe unayemkosesha, unayekosesha kila siku, unayemkosesha, uliyekaa ndani yake na kutunga mabaya, na kutunga mabaya, na kumkwamisha, na kutoa kwa jina la Yesu. Moto, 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 moto. Yes, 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 yes. Naona uharibifu ndani, naona moto ukiwaka ndani, naona moto ukiwaka ndani, naona moto ukiwaka ndani ya moyo, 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 moto ukiwaka, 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 uteketeze hasira kwa jina la Yesu. Maana hatutaki tena kuharibu mambo yetu mazuri. Haiwezekani. Umetukorofisha na ndugu muda mrefu. Umeharibu mambo yetu ya kiroho kwa muda mrefu. Umeharibu ibada zetu muda mrefu. Haya moto. Ndio. Pokea moto upenye ndani yako maradufu. Pokea. Pokea moto. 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 Itatoka tu, itatoka, maana haina mamlaka. Naamuru kutoka ndani yako, naamuru kutoka ndani yako kwa jina la Yesu. Haya, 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 haya. Moto, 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 moto. Hata pepo la hasira ndani yako naamuru kutoka, naamuru kutoka. Nanyunyiza damu ya Yesu kwenye moyo wa kila mmoja ili kutengua maagano yaliyokuwa yamemiliki. Haijalishi baba zenu walitoa sadaka, haijalishi shetani alipandikiza ya hasira kwa ajili ya kutoa kafara, haijalishi, haijalishi, haijalishi. Maana wanapochukua roho za uganga na roho ya hasira huwa wanapewa ili waweze kuwa bila kujali. Wanapochukua roho ya uchifu wanachukua na roho ya hasira. Wengine ni hasira ya kichifu ndani yao. Uribushi. Bwana anashughulikia leo. Anashughulikia. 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 Ndio, ndio. Inateketea mpaka mwisho. Mpaka mwisho. Damu ya Yesu ya kutengua agano ingie ndani yako.
Itengue. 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 Ing'oke. Hata kama unaona moyo unataka kung'oka, hiyo ni hasira, ing'oke. Wacha ing'oke tu. Wacha ing'oke tu. Wacha ing'oke kwa jina la Yesu. Wacha ing'oke. Wacha ing'oke. Wewe huwezi kuwa Abeli, huwezi kuwa Kaini wa kuwa mambo ya Mungu kwako mwenyewe. Wacha ing'oke. Kwa nini shetani akutumie mwenyewe kuwa mafanikio yako mwenyewe? Wacha ing'oke, ing'oke, ing'oke. Ndio. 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 Ndio ng'oka. Ndio ng'oka. Ndio ng'oka. Ndio ng'oka. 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 Ng'oka kwa jina la Yesu. Ng'oka. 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 Ndio. Inang'oka. Inang'oka. Yes. Yes. Huu moto unapenya mpaka ndani. Haijalishi lango liko kwenye moyo au kwenye ufahamu au kwenye kiungo mojawapo. Ila hasira lazima ing'oke. Lazima ing'oke. Lazima ing'oke. Lazima ing'oke. Hata kama unasikia maumivu makali, wacha ing'oke leo. Wacha ing'oke. Maana imekukosesha sana. Imekuharibia mipango ya Mungu. Imekuwa kizuizi cha maisha yako. Damu ya Yesu ndani yako na upako wa Roho Mtakatifu. Anawasha moto, upako wa Roho Mtakatifu wake kama moto ndani ya moyo wako. Uwake kama moto. Hayo magonjwa iliyobeba inaondoka nayo. Huo ujinga ambao uko ndani unaondoka na wenyewe. Ndio. Yes. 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 Ndio. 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 Nenda weka shambulie sasa. Achia, usitoe mkono wako, endelea kuomba na endelea kuangamisha. Endelea kuangamisha. Endelea kuangamisha. Endelea kuangamiza. Hata kama nasikia maumivu makali, endelea kuangamiza. Yes. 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 Ndio, ndio, ndio. Maana inavuruga amani kwenye nyumba yako. Imekuwa chanzo cha kutokuelewana. Inafukuza mafanikio ndani yako. Kwa jina la Yesu. Kantarius. Ndio Bwana akuguse juu yako. Roho Mtakatifu akuguse. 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 Kwa jina la Yesu. Akuguse. Yes. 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 Wakati moto ukiendelea kuwaka ndani yako, kuteketeza kila uharibifu. Kuteketeza kila uharibifu. Yes. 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 Ndio. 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 Roho ilipoingilia inatoka. Inatoka. Wewe hautakufa kama Kaini. Ndio. Wacha ing'oke yenyewe. Wacha ing'oke yenyewe. Wacha ing'oke yenyewe. Wacha ing'oke kwa jina la Yesu. Wacha ing'oke kwa jina la Yesu. Ndio, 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 moto, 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 moto. Toka wewe pepo hasira, toka kwa jina la Yesu. Toka, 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 toka kwa jina la Yesu. Toka kwa damu ya Yesu. Yes. Unatoka. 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 Unatoka, unatoka, unatoka. Unatoka na vuruga ndani yako. Na sambaratisha. Haijalishi ni vyakula vilipitia, haijalishi ni njia gani uliingia ndani. Ona kung'oa, Na kung'oa, na kung'oa, na kung'oa, na kung'oa, na kung'oa roho ya hasira ya kipepo, roho ya hasira ya kurithi, na ng'oa kwa jina la Yesu. Oh, rebosiama kantaramanda riko reman riko reboshenderebosiamanda. Malaika fanya operation, kufanya operation kila mmoja, kung'oa kila uharibifu ndani yake. Yes. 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 Vinang'oka. Moto. Moto usiovumilika. Moto usiovumilika. Moto usiovumilika ndani. Moto usiovumilika. Toka, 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 toka ndani yako. Toka, toka ndani yake. Toka roho ya hasira. Kanta rebush. Kanta riko kurimanda. Tapaya boshekenda. Yes. Yes, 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 yes. Ndio. Ndio. Ndio, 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 ndio. Ndio. Pokea moto maradufu. Pokea. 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 Pokea moto. Pokea moto. Pokea moto. Pokea moto. Pokea moto. Pokea moto. Na malaika wafanye operation, wafanye operation ndani yako leo. Wafanye operation ndani yako. Wafanye operation ndani yako. Wafanye operation ndani yako. Wafanye operation ndani yako. Wafanye operation. Wafanye operation. Wafanye operation. Waondoe. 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 Wafanye operation. Yes. Kwa jina la Yesu. Nawasha moto mahali hapa usiozimika wa kuteketeza kila uharibifu. Moto usiozimika wa kuharibu kila uharibifu, kila uharibifu, kila uharibifu, kila uharibifu ndani, kila uharibifu ndani, moto ndani, kila roho ya hasira iliyobeba na visasi ndani, roho ya hasira iliyobeba na uaji ndani. Ndio, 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 ndio. Naona operation ikipita, naona operation ya malaika waking'oa, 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 waking'oa. Endelea kujiachilia, endelea kujiachilia mpaka uone kule ndani kimetoka. Kile cha kipepo ndani kimetoka, kile cha kipepo ndani kimetoka, kile cha kipepo ndani kimetoka, kile cha kipepo ndani kimetoka. Usiache masalia, usiache masalia, usiache masalia. Nanyunyiza damu ya Yesu kama moto ndani yako. Yes. Oh, rebosha manderebosha. Wewe ni Bwana, wewe ni mfalme, wewe ni mfalme, wewe ni mfalme. Yes. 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 Kadiri ya maumivu unavyoona inatoka chomoka, ndivyo hiyo roho inavyochomoka ndani yako. Kama ni nguvu ya giza unasikia kwenda nikichomoka. Yes. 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 Hakuna pepo wa nini? Yes. Moto. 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 Yes. Yes.
Inateketea. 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 Inateketea ndani yako kwa moto, kwa miali ya moto. Tapulawe shekenda riko kuriama. Wacha ihangaike, lazima itoke ndani yako. Lazima itoke. Lazima itoke. Lazima itoke. Lazima itoke. Lazima itoke. Na vitu vilivyounganishwa pamoja navyo inatoka vyote. Kwa jina la Yesu. Baba yangu asante. Na uzima tangu sasa. Naachilia uponyaji kwa jina la Yesu. Nang'oa kwa damu ya Yesu. Nang'oa kwa jina la Yesu. Haya mapero ya adui. Ndio. Nguvu za Bwana zishuke ndani yako kutengeneza utu wa ndani ulioharibiwa na hasira. Nguvu za Bwana zishuke ndani yako na kutengeneza utu wa ndani ulioharibiwa na hasira, ulioharibiwa na nguvu ya kipepo ya hasira. Umoto hautazika, utaendelea kufanya operation. Umoto kwenye moyo wako hautazimika mpaka itoke yote, mpaka magano yote yavunjike. Karebush kantaramana baya woshekenda urebush. Yes. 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 Yes, yes. Naona kuna mtu ambaye alipigwa na mzazi wake wakati akiwa kwenye kilio analia, roho ya hasira akatupika ingia wakati huu. Toka wakati wakawa na hasira. Toka wakati wakawa na hasira. Na kuamuru wewe agano la hasira la kutupiwa kuondoka ndani yake kwa jina la Yesu. Kuondoka tangu sasa na kuapisha, toka ndani yake, toka ndani yake, toka kwa jina la Yesu. Karebush rimanderebush. Yes. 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 Hii ni operation ya Bwana. Hii ni operation ya Bwana. Ni operation ya Bwana. Ni operation. Sambaratisha, angamiza, haribu. Ni operation ya kutoa. Ni operation ya kutoa. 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 Kila pando la hasira, la kurithi, la kutupiwa uliolipokea ndani yako. Pando. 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 Yes. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Baba yangu asante. Naachilia uzima ndani yao kwa jina la Yesu. Naachilia operation. Kandaribush. Yes. Kandari kukuryama. Riko kuriabush. Riko kuriamanda. Riko kuriabush. Kuna watu nguvu zimeanza kuingia ndani yao na kutengeneza. Zimeanza kutengeneza kule ndani.
Kuna watu wanaanza kusikia nguvu zinaingia moyoni mwao. Kuna watu wameanza kusikia nguvu zikipenya kule ndani. Wengine anasikia kama ganzi, wengine anasikia kama ubaridi ukipenya mpaka ndani ya moyo. Kuna watu wanasikia namna hii. Dakika moja, ngoja upone. Ngoja tumalizie kidogo kwa operation kidogo. Dakika moja. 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 Na hicho kiburi kilichobeba hasira ndani kinang'oka pamoja. Moto utatamia huo moyo na kudalua hiyo hasira ndani yako na kusambaratisha kabisa mpaka mtu mwingine. Yes. Yes. Endelea kumshukuru Mungu ndani yako. Endelea kumshukuru Mungu. Baba yangu, asante kwa kutolea sadaka kwa jina. Itakabali sadaka ya leo. Ukaitakabali sadaka ya leo. Ukaibariki kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Yes, Lord. Yes. Kaa kwenye uwepo wa Bwana. Kaa kwenye uwepo wa Bwana. Karibu kwa ajili ya wimbo, karibu kwa ajili ya utoaji sadaka.